Kubwa sana. Kwa hiyo tuna wakati tunaomboleza msiba huu, lakini vile vile tuna mshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ambayo alimpa Mheshimiwa Benjamin Mkapa na kuweza kuitumikia sekta hii kama ambavyo nilivyoeleza. Ukisoma kazi za marehemu Mkapa, kazi zote, na hasa ukisoma uhariri, alikuwa anaandika editorials nzuri sana. Ni kazi ambayo akiandika kwa Kiswahili ni Kiswahili fasaha, imepitiwa kazi vizuri. Akiandika kwa Kiingereza vile vile Kiingereza fasaha, hata makosa makosa madogo madogo haya ilikuwa hakuna. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anataka kazi ambayo imefanyiwa kazi yenye umahiri na weledi wa hali ya juu. Kwa ndio maana alikuwa anasikitishwa akikuta taarifa zetu si za kurashia rashia hizi. Kwa hiyo akawa anakuwa mkali kutokana na hilo, na mimi nilimuelewa kwa sababu huwezi mwanahabari ukaandika kitu kikubwa unarashia rashia tu. Sasa dunia nyingine inachukua ile kama taarifa ambayo iko ni sahihi na kumbe sio sahihi na mapungufu mengi, na aletewa rais wa nchi hiyo kuulizwa, mpaka nafika mara anasema kweli vijana wetu hawafanyi kazi ipasavyo. Na huo ndio wito wangu pia kwa wanahabari kwamba tuna wajibu mkubwa katika taifa wa kuwataarifu wananchi, kuwahabarisha wananchi. Hiyo ni nguvu kubwa sana, na sio nguvu tu ya kawaida, ni nguvu ya kikatiba. Maana katiba inatuelekeza kwamba tuna wajibu wa kumpa kila mtu taarifa, na katika kumpa kila mtu taarifa lazima tuhakikishe kwamba taarifa ni sahihi na usahihi wake ndo nguvu ya yule anayepokea taarifa kuweza kuzifanyia kazi. Zikiwa zimepotoshwa, basi hata lengo la katiba linakuwa limepotoshwa.
Ni hao uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati.